Harakati za Mwaikenda zinakuletea mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa akielezea maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa kati ya Isaka na Mwanza.
Hii ilikuwa ni sehemu vile vile ya mjadala katika, kwa sababu ni utekelezaji wa bajeti yetu tangia Juni 2024 mpaka 25 ambao tuna mwezi Juni mwishoni ndio itakuwa mwisho wa bajeti. Kwa hiyo mojawapo tulichoongezea ni sio tu mafanikio lakini na vile vinavyoendelea. Kwa mfano tunaendelea na ujenzi wa kutoka Makutupora kwenda Tabora ambao tuko around kwenye asilimia 14.8 kama asilimia 15. Lakini kuna ujenzi wa kutoka Tabora Isaka ambao tuko kwenye asilimia sasa hivi kwenye asilimia tuelekea asilimia 8. Lakini tuna ujenzi wa kutoka Isaka kwenda Mwanza tuko zaidi ya asilimia 51. Na kuna ujenzi wa kutoka Dar es Salaam, kutoka Tabora mpaka Kigoma ambao hivi karibuni nafikiri mwezi wa 11 mwishoni tulipata kama zaidi ya bilioni kama 280 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi ambao tumewapa hiyo ripoti, na ule ujenzi wenyewe tuko asilimia tuelekea asilimia 9 sasa hivi. Ukiangalia pale kwa watu wa Tabora nafikiri wanaweza kaona kwamba pale Malagarasi pale ambao kwetu ni critical, kwa sababu tuna critical area kwenye ujenzi ambazo huwa tunaendana nazo kutokana na msimu. Wakati wa msimu wa mvua huwezi kujenga kwenye mto. Sasa ule mto mkubwa ule lazima tupite mapema. Ukifika pale sasa hivi unaweza kukuta focus yetu kubwa iko pale. Na sasa viaduct kwa maana ya nguzo zile tumeshaweka zote. Na ukipita sasa hivi nafikiri unaweza ukaona kwamba tumeshaanza kuweka vile kuonekana kama daraja sasa. Hizo ni critical area. Lakini sehemu zingine nafikiri wataona wananchi, nafikiri kuna hivi karibuni kama mwezi mmoja uliopita, mwezi wa 12 tulikuwa tunafanya fidia kwa nguvu sana. Ulambo, sehemu zote hizi kuja Uvinza kuelekea Kigoma. Hayo ni maandalizi yote hayo kwa ajili ya kwamba mkandarasi awe na ardhi ya kutosha kwa ajili ya utekelezaji. Yes, kwa ujenzi unaendelea, na ujenzi mwingine ambao ni muhimu sana ambao tuna hivi karibuni tutasaini ni wa kutoka Uvinza sasa kwenda Burundi. Na wenyewe ujenzi unaendelea vizuri sana.
Aliyekuletea tukio hili kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.